Leo mmeona kidogo baadhi ya bidhaa zinapanda bei kidogo sana, mmeona. Uongo ukweli? Bidhaa zingine nyingi zinapanda bei kwa sababu ya mitikisiko ya amani iliyopo katika mataifa mengi. Leo pale Dar es Salaam hapa bandarini kuna meli zinaingia hapa zimebeba makontena, lakini kuna baadhi ya meli zinazokodiwa zinatoka Marekani. Zinapokatisha katika bahari pale Israeli, katika vita inayopiganwa mpaka sasa, baadhi ya meli zinazotoka kwenye taifa hilo zinarushiwa mabomu na kusambaratishwa baharini. Imelazimika sasa baadhi ya ndege kutoka kwenye nchi hizo kusindikiza meli mpaka zitakapovuka ziingie kwenye bahari ya Hindi, alafu zinarudi tena kusindikiza meli zingine zije tena kwenye bahari ya Hindi. Na ndio maana mnakuta baadhi ya meli hazitaki kuleta mizigo, mizigo ni mingi, lakini wakati fulani meli zinakuwa ni chache, hizo hizo tunashindana nazo, mwisho wa siku bidhaa kidogo kidogo zinakuwa zinapanda. Ombeeni amani ya taifa. Hata juzi nimesikiliza hapa wenzetu wengi waliomba kuandamana. Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tulisema tuache waandamane, lakini tulinde amani ya taifa letu. Na kutoka mwanzo mpaka mwisho tumewasindikiza, na magari ya ambulance tumetoa. Lakini kuna wazazi walikuwa wananiuliza tuwapeleke watoto shule au tusiwapeleke shule. Nikasema neema ya Mungu ipo Dar es Salaam, wapelekeni shule. Tusiombe mboni ya Dar es Salaam ikatikiswa. Na ndio maana tunamshukuru sana Kuhani Musa kuweka mkoa kwenye madhabahu, kuiweka nchi kwenye madhabahu, kumweka Mheshimiwa Rais madhabahuni, kutuweka viongozi wote madhabahuni, ili kwa pamoja tuweze kumtukuza Mungu aliye hai.